Asante sana kwa kuendelea kuisikiliza na kuitazama na kuifuatilia Mtaa kwa Mtaa. Karibu sana. Leo ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mtaani kama ilivyo ada. Timu yako ya Mtaa kwa Mtaa tumeendelea kutembea mitaa yote ya jiji la Dar es Salaam. Leo tuko Mbagala Kuu jijini Dar es Salaam kwa kina Gracious, na tumefika hapa moja kwa moja kwa ajili ya matendo makuu ya Mungu ambayo yanaendelea kuonekana kwa kumtumia mtumishi wake kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Kuna nini kimetuleta leo Mbagala, zaidi ya kilomita 20 kutoka ngome ya Yesu Kristo kule Kimara Temboni? Ya bana, tumefika hapa, ungana nasi ili kuweza kuyajua mengi zaidi ambayo yametuleta hapa. Mimi naitwa Maurice Kembo, kipenda nite Mori K, Mori K 88. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amina. Kwema.
Kwema.
Tumefika nyumbani kwenu kama ilivyo ada.
Karibu.
Tulisema tutafika na leo tumefika.
Amina.
Mzima huyu?
Ni mzima.
Hivi anaitwa nani?
Naitwa Gracious.
Ah, Gracious. Anacheka mwenyewe. Hebu tuambie, leo tumefika mtaani kwenu bila shaka kuyatukuza matendo makuu ya Mungu ambayo yanaendelea kuonekana, na tunatamani sana kuweza kujua historia nzima ya kwako na ushuhuda wako, kwa sababu kupitia huu ushuhuda kuna mtu anakwenda kufunguliwa siku ya leo.
Amina.
Ulikuwa na tatizo gani na nini Yesu ametenda kwenye maisha yako kupitia ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni?
Kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa matendo yake makubwa aliyonitendea. Kwanza kabisa nataka nianze jinsi ilivyo mpaka nampata huyu mtoto. Kwa kweli ni Mungu, sio kwa akili zangu. Nakumbuka niliolewa mwaka 2018, kwenye ndoa yangu nikaa miaka 3 bila mtoto. Kila nikipata ujauzito na kwa yani nikipata ujauzito sijui kama ni mjamzito, najikuta niko hospitali ndo naambiwa mjamzito, nashangaa. Afu nafanywa naambiwa huyu mtu hawezi kurudi nyumbani, natakiwa kafanywa operation. Nilivyoenda kufanywa operation pale hospitali za KEM, nikaambiwa kwamba nimekatwa mrija mmoja. Na ukikatwa mrija mmoja unabaki mmoja. Na maana hapo inabidi nikazane ili huo mwingine usikatwe. Kwa kweli ile swala nikawa sikubali. Kwanza nikajifikiria kwa nini imekuwa haraka na kwa nini mimba tu mwezi mmoja unajua mimi ni mjamzito. Lakini mimi sikujua ile swala kama mimi ni mjamzito, najikuta niko hospitali. Ndo naambiwa kwamba moja kwa moja operation. Basi nikakaa ilikuwa mwezi wa, nakumbuka ilikuwa tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka juzi.
2019.
Ya, ngoja. 2019 ya. 2019 mwezi wa 10, ilikuwa tarehe 5 nakumbuka. Ndio nilifanyia operation ya kwanza, nikaambiwa nimekatwa mrija. Nikakaa mwezi wa 5 mwaka 2020 sasa. Sina hiyo ile mwezi wa 5 nikaambiwa tena ni mjamzito. Nimeenda tena hospitali naambiwa mjamzito, nikasema Samia akili yangu nikasema itanikuta yale yale ya siku yaliyonikuta mwanzo tena ndo yale, kumbe ndo nayoyaongea ndo yale yale kweli. Naenda hospitali naambiwa tena mimba imetunga nje. Ile ndio ilitaka kunipeleka kabisa, yani ile ndio ilitaka kuniua, maana hali ilikuwa ni mbaya sana. Nilikuwa sishapoteza fahamu, maana ile unaambiwa mimba ikitunga nje inaitwa ni ectopic pregnancy wanaita kitaalamu. Kwa hiyo ikitunga nje inakuwa huwezi tena kuzaa, yani inakuwa tena ndo basi. Kwa hiyo hapo nilikuwa nakata tena mrija wa pili, na maana hapo tena nikaambiwa tena huwezi kupata tena mtoto. Kwa hiyo nilipofanya vile nikasema, nilivyotoka pale ikawa ni siri yangu, sikumwambia mtu yoyote, sikumwambia mume wangu, sikumwambia mama yangu. Ilikuwa ni machungu hapo ndani ya moyo wangu. Kwa nini? Kuna maana ni kweli mimi nimekatwa mirija yote miwili sitozaa mtoto kweli? Hapana. Ile hali nikawa sikubali. Basi nikakutana na marafiki wananiambia pole sana, pole sana. Wengine wananiambia kwamba ni kweli ukipata kukatwa mirija huwezi kuzaa. Ni kweli hawajakudanganya. Utakuta nakaa sehemu na kukutana na watu wazima najifanya kuuliza hii kiakili, eti mtu akikatwa mirija, sisemi kama ni mimi. Nauliza tu kwa akili kama eti wanasema hicho kitu hakipo. Ukishakatwa mirija ndo basi. Basi wengine ikabidi nikisikia watu ndugu zangu wengine wananipeleka kwa waganga, wananiambia twende kwa mganga atakusaidia. Sasa nikifikiria mimi mambo ya waganga, yani hapo kushoto sana kwangu. Lakini nikajikuta siku moja na Mungu anisamee, nikakuta nimeenda ili nifanye shida yangu fanyeje? Nione nitatatua tatizo langu labda nitapata mtoto.
Wapi huko?
Nilikuwa nimepelekwa huko wapi huko? Hata sikumbuki huko huko kama unaenda wanataka Ikwiriri sio Muhoro huko. Lakini bado natumia zile dawa, lakini bado najua.
Wakati unaenda ulimwambia mume wako, yani mume wako alikuwa na taarifa kwamba unaenda kwa mganga wa kienyeji?
Ya, nilimwambia baada ya kurudi. Nikamwambia kuna mtu alinipeleka ili nisaidie.
Nikamwambia. Baadaye sababu nishaenda, hata akisema hamna kuenda nishaenda. Inakuwa tena sana hapo. Akaniambia bwana, akaniambia sasa mwenyewe, maya mambo waga sipendi kuyaamini amini. Yeye mwenyewe ananiambia mambo mimi waga siyapendagi si kivile kwa sababu wale tu ni waongo. Na mimi kweli najua ni waongo, lakini sasa nasema ngoja nijaribu. Pengine inawezekana ndio bahati yangu. Basi kwa kweli sikupata mafanikio yoyote. Yoyote yoyote zaidi ya kuzidisha matatizo.
Ngoja kwanza Flora, wakati unamwambia mume wako kwamba umeenda kwa mganga na ulimficha kwamba umekatwa mirija yote miwili, sasa ulimwambia umeenda kwa tatizo gani?
Nilimficha. Nataka nipate mtoto.
Aha, ulimwambia tu kwamba nataka nipate mtoto, lakini ukweli wewe ulikuwa nao kwamba huwezi kupata mtoto kwa sababu umekatwa mirija yote.
Nipate mtoto. Naujua 1 2 3 nimekata mirija. Nilikuwa sikutaka kumwambia kwa sababu najua nikimwambia nitampa nafasi ataenda kufanya mambo yake, ataenda kuzaa nje. Ndio ilikuwa akili yangu hiyo.
Kweli.
Nikasema nitavumilia tu Mungu. Nikasema siku moja nikapiga magoti nikasema Mungu, kama wewe ndio umeniumba mimi na wewe kila kitu unakijua wewe, na haya majaribu yote niliyopata mimi wewe unayajua, na kila jaribu lina mlango wa kutokea, na imani ipo siku jaribu langu litafika mwisho. Nikawa na imani hiyo. Siku moja nikawa nimefungua redio, nilikuwa naenda kazini, nakumbuka. Nikasikia kuna mchungaji nani Kuhani Musa Richard Mwacha, kipindi hicho yupo Mwenge. Sikia nataka nikitaka napanga na niende. Inatokea tu vitu, yani dharura tu inatokea na nakata safari haiendi. Siku hiyo ndo nikaamua nikatoka nyumbani, nikasema leo hata iweje lazima niende. Nikaenda pale kwa Kuhani Musa, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 7 mwaka jana. Nikaenda, nilipoenda siku ya kwanza tu nimekanyaga pale. Kwanza nikati natoka nyumbani nijikuta ni mzito, si yani nilikuwa hata ni mzito. Lakini nilivyokanyaga madhabahu ile pale nilijikuta yani sielewi furaha na furaha, alafu najikuta nina amani kuliko nilivyotoka nyumbani. Alafu nakumbuka siku ilikuwa ni siku ya kupaka mafuta. Nikapokea mafuta. Jumapili iliyofuata nikaendelea kuabudu pale. Yaani sijui niongee nini. Nakumbuka ilikuwa ni ibada ya keki. Nikala keki nyingine nikamletea mume wangu na mimi nikala. Nikala nikieti nikitumia vile vifaa naongea kwa kumaanisha. Nasema ikiwa Mungu wewe ndio umeniumba na ile tumbo umeliumba, kila kitu ni wewe ulichoumba wewe. Nimeambiwa nimekata mirija, lakini hii roho kukata mirija ninaikataa kwa jina la Yesu. Ninakataa maneno niliyoambiwa na madaktari. Maana madaktari nao na wao vile vile wanatumwa na Mungu. Na hata hayo majibu wanaonipa mimi ni Mungu. Hata shetani anaingia humo humo kwa kupitia madaktari. Nikasema wewe Mungu ndio unayejua kilio changu cha moyo wangu. Naomba unisikie kilio changu. Ilipofika mwezi wa 8 sikuelewa. Nikajikuta najisikia vibaya, afu nasema mbona sielewi elewi. Break ya kwanza nikaenda hospitali kupima, najikuta ni mjamzito.
Ukajikuta ni mjamzito.
Mjamzito.
Ibadani ulienda mwezi wa ngapi na mwezi wa ngapi ukapokea ujauzito?
Ibadani nienda siku mbili, yani tena mara mbili tu ndo nilienda ibadani. Siku ambayo niliomba Jumanne, Ijumaa nakumbuka sikuenda, nikaenda Jumapili ndo nikapokea na ndo nilivyo nikaendelea kuhudhuria. Ina maana kwamba tangu mwezi wa 7 mpaka leo hii nahudhuria, niko ngomeni mwa Bwana pale.
Kwa maana kutoka mwezi wa 7 ndo ilikuwa mara yako ya kwanza unaenda kanisani, na mwezi wa 8 ukapokea ujauzito.
Ndio. Nikapokea ujauzito.
Itimisi hicho ni kitendo cha mwezi mmoja tu, Yesu akawa amebadilisha historia yote ya maisha yako.
Ya. Ndio hivyo.
Siku ya kwanza unaenda kupima na madaktari wakakwambia mjamzito, ilikuwaje?
Naenda kwanza nikampigia mume wangu simu, niko hapa nimetoka kazini. Kwanza nipo kazini nikasema mimi sijisikii, sijielewi vizuri. Nikifika nyumbani niende hospitali, nikafanya nikapime. Nimerudi nyumbani kweli nimepika, nataka nimalizie, niambia mume wangu fanya haraka, najisikia vibaya. Kwa sababu unajua nikimwambia najisikia vibaya natawahi nyumbani. Nikamwambia mume wangu mimi hata sielewi, najihisi kama mjamzito. Akaniuliza nini? Akaniambia umesemaje? Nikamwambia mimi mjamzito. Akaniambia hebu zima moto usije kawa yale yale tena, akaanza kufanya operation, tuwahi mapema mambo kwa hapa tu shida, tusipe tu shida tena kwenda hospitali umezidiwa hoi hoi, unakuwa unapoteza fahamu. Twende hivi hivi tukiwa na akili zetu timamu. Nikazima moto nikaenda hospitali. Nafika hospitali napimwa, naambiwa mjamzito. Nikamwambia daktari, hivi unaongea kweli au unatania?
Akaniambia kweli, kwani kuna shida gani? Mbona kama uamini au ulikuwa hujui kama utapata ujauzito? Nikamueleza ilivyokuwa mwanzo mpaka mwisho. Akaniambia ni kweli unayosema ya maneno? Nikamwambia ni kweli. Nikamwambia mimi nimefanya operation mara ya kwanza, niliambiwa mimba imetunga nje, nikafanyiwa mara ya pili. Daktari aliniambia kwamba sina uwezo wa kuzaa tena mtoto, nikitaka kupata mtoto nitoe milioni 20. Milioni 20 nikapandikize ili niweze kupata mtoto. Nikifikiria huo uwezo wa milioni 20 sina, napata wapi? Lakini nikasema Mungu ndio kila kitu, atanisaidia. Basi akaniambia ni mjamzito, nikamuelezea, akaniambia sasa nikwambie kitu. Sasa hivi kwa sababu umepata kwa hii, yani ni kama yani wewe una bahati kubwa sana. Nikamwambia ni Mungu, hata mimi najua ni Mungu aliyenitendea matendo makubwa, ni Mungu, sio kwa akili zangu. Kwa hiyo kila ninayemwambia na wale madaktari ambao walikuwa wanajua na wengine walikuwa wanajua kabisa yule dada kakatwa mirija. Wananijua kabisa sababu nilikuwa tena pale wananijua madaktari wa pale hospitali kwamba yule dada kakatwa mirija. Kwa hiyo vile kuja kuniona mimi ni mjamzito, wakaniambia hebu tuambie ulienda wapi? Au umeenda kwa nani? Na sisi kuna ndugu wengine mpaka wananifuata hapa nyumbani, wananiambia hebu tuambie umefanya fanyaje mpaka umepata mtoto, umepata ujauzito. Wengine nawaambia bwana, mimi nimeenda pale kwa kuhani Musa, maombi tu, sijaenda kwa mganga, sijaenda kwa mtu yoyote, hata kusema kunywa hata mzizi wowote, kwamba wale ndio ambao utakuwa mimi nitashuhudia ndio wamenisaidia.
Juzi nilienda kuangalia tena, wakaniambia mbona hatuoni mirija iliyokatwa, una mirija yote?
Yaani ukabidi kwamba uje tena ukapime tena kwa mara nyingine ile mirija miwili kwamba ilikuwa imekatwa yote, ukasema ngoja tena nikajiridhishe.
Ndio.
Wanakwambia mirija yako yote miwili iko sawa sawa.
Wakaniambia umefanya nini? Kwani mbona hatuoni tatizo?
Wanasema umefanya nini? Bwana atafanya jambo jipya, kila mtu akilisikia masikio yake atamuasha. Wataulizwa umeenda wapi na umefanya nini? Waambie ni kwa kuwa ni Musa Richard Mwacha Kimara Temboni, mulisema sitatembea, nimekanyaga pale, sasa natembea. Ongeza tena makofi makubwa. Wanaulizana kwamba umefanya nini?
Wananiuliza imekuwaje? Nikamwambia ni Mungu wa kuhani Musa.
Sawa.
Wengine wananifuata, wananipigia simu, hebu tuambie huko unapoenda kusali na tuende.
Nani huyo?
Majirani, marafiki zangu wananiuliza.
Majirani na marafiki zako.
Ndio, wananiambia sisi tunataka twende huko unapoenda kusali.
Na wenyewe wanasema kwamba twende tukasali kule kule.
Ndio. Kwa hiyo namshukuru Mungu kuambiwa kwamba sina tatizo lolote, nikuja kumwaibisha shetani.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri.
Makofi yako ya juu na vigelegele vyako viko wapi?
Basi karudi hapa nyumbani, nikaendelea na mambo yangu hapa nyumbani, nikaambiwa nisifanye kazi ngumu, nikae tu hivi, yani niwe tu yani ni kwa ajili ya. Nikaambiwa sasa mimi kujifungua kawaida haiwezekani. Nitajifungua kwa operation kwa sababu mimi operation zangu zilifanya nini? Zilikuwa za mfululizo, itakuwa nikae mwaka mmoja, miaka miwili neti ndio nifanye tena operation. Sasa mimi ilipishana kidogo kidogo. Kwa hiyo kujifungua kwa njia ya kawaida itakuwa ni ngumu. Basi nika siku kuna kipindi mwezi wa kama sio wa kwanza ni wa pili, nikaenda kuonana na kuhani. Akaniona, nikamuelezea, akaniambia na watesi wangu jinsi ilivyokuwa. Basi akanipa nikachukua vile vifaa nikaanza kutumia. Niyo vile vitumia vifaa na watesi wangu nikawajua, na wale wale nilikuwa nikiambiwa ni watesi wangu. Wenyewe wakaanza kunichukia, wananichukia. Yaani nikajua tu, sikutaka hata kuuliza chochote kwamba kwa nini, lakini mimi sishajua kwamba ni watesi wangu ni hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo mimi nikawa nimekaa hivyo, nikaendelea kuabudu pale kanisani, nimemaliza. Nilivyojifungua nikafanyia operation, nikajifungua salama, nimetoka pale salama mpaka sasa nimemshika mtoto wangu huyu hapa, anaitwa Gracious, namshukuru Mungu.
Wewe ni jirani yake na Gracious, umeishi naye kwa muda gani?
Kwa muda sana, hata sikumbuki, lakini kwa muda sana, kwa miaka mingi.
Kwa miaka mingi sana. Bila shaka changamoto aliyokuwa nayo unaijua vizuri kabisa.
Naijua vizuri kabisa.
Wakati akiwa na hii changamoto, ni kitu gani ambacho kilikuwa kigumu sana kwake ambacho ulikuwa unakiona?
Tatizo kubwa ilikuwa ni kupata mtoto. Kwa hiyo akawa anahangaika sana, tukawa tunamtia moyo, maana alikuwa anapata ujauzito, lakini ule ujauzito ulikuwa unatoka. Mwisho wa siku akawa ameenda, kuna kipindi akapata ujauzito wa kwanza, ukawa umekaa nje ya mrija, nje ya mfuko. Baada ya hapo akawa amepelekwa hospitalini, alipopelekwa hospitalini ikabidi akatolewa ule ujauzito na akatolewa na mrija mmoja. Baada ya hapo tena akapata mimba nyingine.
Akatoa tena mrija mwingine, maana akawa hana tena mrija, maana akawa hana tena uwezo wa kubeba mimba. Lakini baada ya hapo akasema sasa akakata tamaa, lakini tukamwambia kwamba usikate tamaa maana Mungu yupo. Umeona, akasema kweli, Mungu yupo na anatenda. Kama Sara alizaa akiwa ni ya miaka 90 akiwa mzee, maana yake na wewe utazaa. Ehe, kwa hiyo namshukuru sana maana alikuwa na imani, kwa hiyo akaamini sana maombi, akawa naenda kwa kuhani Musa. Alivyoenda kule akawa ameombewa, kiukweli tukashukuru Mungu, akaja kutupa ya historia, akasema kwamba sasa hivi ni mjamzito.
Msikilizaji na mtazamaji, haya ni matendo makuu ya Mungu ambayo katika akili za binadamu haiwezekani, yani haiwezekani kabisa. Lakini kwa sababu yupo Mungu ambaye anaanzia pale ambapo madaktari waliishia, ndio maana imewezekana. Leo Flora ana mtoto ananyonyesha, tumemwona live, na ndio maana tumefika kabisa na mtoto mwenyewe tumemwona hapa live. Alikatwa mirija ya uzazi yote miwili. Madaktari ile hospitali wanamfahamu vizuri kabisa kwamba huyu dada hawezi kuzaa tena. Yani walikuwa na kipita, inawezekana walikuwa wanaambizana, umeona yule hawezi kuzaa tena, hana mirija yule, tulishakata yule, hawezi kuzaa tena. Lakini siku anamuona mjamzito akashangaa sana, watu walimiminika nyumbani kujiuliza imekuwaje, kumbe ni Yesu pekee ametenda kupitia kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Bila shaka mume wako kwa mara ya kwanza kabisa habari za kusikia kwamba umekatwa na mrija wa pili alizisikia hospitali wakati unawaambia madaktari walipogundua wewe ni mjamzito.
Aligundua.
Alisemaje?
Kwanza baada ya hapo ndo akaniambia, wewe mwanamke una siri, kumbe ulikatwa mirija? Nikamwambia ndio. Sasa mimi ningekwambia nilikuwa na hofu yangu kwamba unaweza ukaniacha, ndio maana nikawa na hofu. Lakini mimi nilikuwa sina imani kwamba kweli, mimi imani yangu ilikuwa inaniambia haiwezekani. Nilikuwa najua kabisa haya ni mambo ya shetani, najua Mungu yupo. Sijakatwa mirija mimi, ndio nilikuwa inanipa tumaini. Kwa baada ya kusikia vile kama nimepata ujauzito alifurahi sana. Tena alifurahi sana. Kiasi kwamba mpaka sasa hivi yeye mwenyewe anakuwa ni shuhuda ya watu. Anawaambia bwana, mimi mke wangu aliambiwa amekatwa mirija, kumbe sio bwana. Pale kwa kuhani Musa kuna maombezi, kuna matendo makubwa. Mpaka sasa hivi hapa ninavyoongea nina ndugu, tunasema nina wifi yangu ambaye nimemshuhudia na akaamini. Leo naenda naye pale kwa kuhani Musa, naye akapokea uponyaji wake, naye alikuwa ana kansa. Ziwa amekatwa ziwa moja, akaniambia mimi nataka niende pale, nimeshazunguka kwa waganga, nimemaliza hela zote, nimezimaliza. Nikamwambia twende. Na imani naye ataenda kupokea uponyaji.
Hongera sana tena sana.
Amina. Kingine nataka nishuhudie, juzi nilienda hospitali kuhakikisha ni baada ya kujifungua sasa. Nilivyoambiwa hiyo mirija yangu ipo au haipo.
Na mimi nitaka nikuulize hivyo hivyo.
Nimefika wananiambia mbona hatuoni chochote? Hiyo mimi alikwambia wewe alikwambia mirija imekatwa ni nani?
Yaani?
Nikamwambia mimi nimepima hospitali nikamwambia mirija sina na nifanyia operation, akaambia vitu si hatuoni hapa. Walivyoniambia. Nashukuru nani kwanza leo natamani leo nikienda kanisani nitoe ushuhuda huo kwamba namshukuru Mungu yale niliyoambiwa kwamba nimekatwa mirija yote, mirija sijakatwa yote, yote ipo kama kawaida.
Wakati operation zote zinavyofanyika, kabla daktari hajafanya operation, huwa kuna document maalum ambayo mtu anasaini, si ndio?
Ndio nimesaini.
Ikionyesha kile kitu ambacho unafanyiwa operation pia.
Ndio.
Ulisaini kabisa kwamba unakatwa mirija kabisa.
Operation mara tatu nimesaini mimi kwa akili zangu, sababu kuna karatasi naomba mimi fulani na saini nikiwa na akili zangu timamu, kwa lolote litakalotokea pale una saini. Mara hizi operation ya kwanza ya kukatwa mrija, ya pili kukatwa mrija, ya tatu kwa ajili ya huyu mtoto. Nimesaini yote. Nina makaratasi ndani hapo hivi yamejaa ndani.
Lakini mzima kabisa.
Nimeambiwa ni mzima. Juzi nina ndugu yangu ambaye ni daktari yupo kwenye anahudumia mambo ya ultrasound. Kwa sababu pale akaniambia njoo tukuangalie. Nimeenda juzi. Bahati mbaya sema ndo kile cheti aliniambia ataniletea. Sasa hajaniletea. Lakini ameniambia sisi hatuoni tatizo lolote, wewe mbona ni mzima? Mirija yako mbona ipo yote? Wewe ulisema mrija umekatwa, umekatwa mrija gani? Na tunashangaa kitu kimoja. Ulisema mrija umebaki mmoja, na hiyo mimba umeipataje, umepata pataje? Na kati mtu kukata mirija huwezi kuzaa kabisa. Yaani huwezi kabisa. Yaani ndio wanavyosema ni kweli huwezi kuzaa, mirija imeshakatwa kwa sababu mimba inatoka kwenye ile mirija ndio inayopitisha pale mbegu za kiume. Sasa wewe hiyo mimba umeipataje? Niambia ni Mungu, anashangaa.
Hakika Mungu ni mkubwa sana. Una nini cha kuzungumza juu ya watu ambao wanakusikiliza na kukutazama sasa hivi juu ya matendo makuu ya Mungu ambayo yametokea na kubadilisha historia yako? Kwa maana ungekuwa unaitwa mgumba, yani ungekuwa unaitwa tasa, lakini sasa hivi una mtoto. Una nini cha kuzungumza?
Kwa kweli mimi saa nyingine waga nikikaa nikifikiria mpaka yaani natokaga na machozi.
Kwa furaha niliokuwa nayo. Kwa hiyo hata utakuta mtu mwingine ukimshuhudia, ukimwambia anakuwa kama hakuelewi, anakuona kama huyu muongo, huyu kapangwa. Pale hamna kupangwa. Ukienda kwa imani yako wewe kama wewe, umekanyaga pale, unaona amini Mungu atatenda, atatenda kweli. Na pale kwa kuhani Musa sio kwa sehemu ya mchezo mchezo. Ukiamua kuingia pale kwa kuhani Musa, ingie kwa miguu yako miwili. Sio unaingia leo uko hapa, kesho uko hapa. Hiyo Mungu hata mwenyewe hapendi. Kwa hiyo nawashauri wanaonisikiliza, watu wote, kama una tatizo lolote, una tatizo labda mtoto, una shida, una ugonjwa wa aina yoyote, pale unapona. Hakuna mambo ya kupangwa wala nini. Ushuhuda mimi niliotoa ni sijapangwa wala sijawahi kuambiwa eti sema hivi wala fanya hivi. Sijawahi kupangwa hata siku moja. Mimi siwajui, nimeenda pale kwa kupitia matangazo ya redio. Basi.
Kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakusikiliza na kukutazama sasa hivi, una neno gani la kuweza kumwambia?
Kwa kweli kuhani Musa namshukuru sana. Nakushukuru sana, wewe ndio baba lao. Na bila wewe namshukuru Mungu na yani kuna ule wimbo natembea kibabe. Natembea kibabe, yani nakushukuru sana baba yangu. Yani ubarikiwe na Mungu azidi kukuinua kila uendapo, na Mungu azidi kukubariki sana sana sana.
Siku ya kwanza kati anakuambia yeye ni mjamzito, uliamini na ulichukuliaje?
Kwa kweli sikuamini. Kwanza kabisa sikuamini kwa sababu mtu kiukweli sikuamini sana. Kwa sababu jambo hili kusema kwamba mtu umekatwa mirija, japo ndio tuna imani. Maana baba yetu Ibrahim alikuwa na imani kweli, lakini ilifika wakati naisha alipitia changamoto nyingi. Kiukweli kuamini kwamba eti mtu ambaye kakatwa mirija na kusema kwamba ana mimba, kiukweli ni ngumu. Lakini baadaye kwa sababu tuna imani tukaamini kwamba Mungu anatenda. Ni kweli siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, siku moja akaniita akasema, mchungaji, hebu njoo hapa uone. Nilipokuja hapa kweli akasema angalia, nikamwangalia tumbo ni kweli likawa linazidi kukua. Kiukweli sikuamini. Nikasema mpaka nione mtoto. Mpaka nikawa nimeona mtoto.
Tomaso.
Ehe. Kwa hiyo akanikaribisha akasema, bwana na wewe ukitaka maombi twende kwa Kuhani Musa. Ehe, kwa hiyo nikasema kweli Mungu anatenda. Mungu wa Kuhani Musa anatenda.
Hakika Mungu wa Kuhani Musa anatenda. Karibu sana na wewe siku moja.
Nitakaribia.
Utafika siku moja.
Nitafika siku moja.
Asante sana. Una nini cha kuzungumza juu ya watu ambao wanakusikiliza na kukutazama muda huu kupitia historia ambayo ameweza amepitia Flora? Pengine kuna jambo ambalo umejifunza na wewe pia kupitia maisha ya Flora. Una nini cha kuzungumza sasa na watu ambao wanakutazama na kukusikiliza muda huu?
Aha, kupitia huyu Mama Gracious kwa kweli nimejifunza mambo mengi sana kwamba tumwamini Mungu. Kwa hiyo usimwamini mwanadamu, maana mwanadamu siku zote ni mdanganyifu tu. Unaweza kusema kwamba unaamini waganga, waganga siku zote hawana lolote. Maana mganga siku zote njia yake moja na shetani ni njia yake ni moja. Kwa hiyo tumwamini Mungu. Kwa hiyo ndugu, mtu yoyote ambaye unapitia changamoto kama hii, unapitia shida mbalimbali, wewe muamini Mungu, Mungu anatenda. Hakuna mwanadamu ambaye anaweza kutenda, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kutenda au mganga wa kienyeji anaweza kutenda, ila yupo Mungu ambaye ni mmoja tu ambaye anatenda, Mungu wa mbinguni basi. Kwa hiyo tuwe na imani ndugu zanguni, kwa hiyo tumwamini Mungu ambaye yuko juu mbinguni.
Amina. Lini nitakuona kanisani pale Ngome ya Yesu Kristo?
Siku yoyote mimi nitakuja.
Siku yoyote utakuja.
Nitakuja muda wote na masaa yoyote.
Na ukifika pale utakutana na mimi pale, nitakukaribisha vizuri sana.
Amina.
Asante, mimi nikushukuru sana. Asante pia kwa muda wako.
Aya, asante sana.
Msikilizaji na mtazamaji, kama ambavyo umeweza kumsikiliza, ameweza kuzungumza vitu vingi sana. Hakika utakuwa umebarikiwa sana sana sana. Mimi naitwa Maurice Kembo, hatuna la ziada kutoka Mbagala jijini Dar es Salaam. Kameramani anaitwa Swaga na fundi wa sauti anaitwa Edison. Asante sana kwa kuifuatilia Mtaa kwa Mtaa. Kwa heri.